Karibu Tuzo Online.
Tumezoea sana wazo la kuwa sisi ndio watu pekee katika sayari, kiasi kwamba ni vigumu kufikiria kwamba si muda mrefu sana katika historia ya mabadiliko yetu, aina mbalimbali za binadamu waliishi katika ardhi yetu. Paleolithic au mazingira ya zama za mawe yalikuwa ya mabadiliko ya mara kwa mara. Watu walihama, walichangamana na wakati mwingine hata kuchanganyikana. Kutokana na upatikanaji rahisi wa mbinu za kisasa za kiaikolojia, tunaweza kuona maisha ya wanadamu hao kwa ufanisi zaidi na kuufanya ulimwengu wa zama za mawe kuonekana kama mchoro unaoishi kuliko kipande cha masalia kilichowekwa katika makumbusho ya vitu vya kale. Lakini ni aina ngapi tofauti za binadamu ambao waliwahi kuishi duniani? Hili ni swali kubwa, na wanaakiolojia bado hawajaweza kukubaliana. Sehemu kubwa ya mjadala ni kwamba kuna spishi chache ambazo wanaakiolojia wanaweza kuzifanyia kazi. Watafiti wameweza kufukua masalia ya miili ya watu wa kale ipatayo 6,000 na michache kati yake iliyoweza kutoa ushahidi wa jeni. Miongoni mwa mambo mengine waliojaribu kubaini ni kujaribu kuelewa ni masalia gani ya kale yanawakilisha spishi gani mpya, wakati mwingine kutoka kwenye fuvu moja au mfupa kidole cha mkono. Hizi ni aina za spishi ambazo zimechangia katika historia ya mabadiliko ya binadamu, ambazo huenda usizifahamu na ambazo zinaonyesha ni kwa jinsi gani binadamu wa kale walivyoishi katika maeneo mbalimbali. Spishi ya kwanza ni Homo rudolfensis. Homo rudolfensis ni mfano mzuri wa hatari za kuelezea spishi kwa kuzingatia ushahidi wa ukomo wa masalia ya miili ya kale. Jina lake lilizingatia binadamu mmoja, fuvu, pia akifahamika kama KNMER 1470, ambaye aliishi takriban miaka milioni 1.9 iliyopita na alitokea eneo la Koobi Fora ambalo kwa sasa ni Kenya. Awali fuvu lilisemekana ni la spishi wanaoitwa Homo habilis, ambaye ndiye aliyekuwa kizazi cha zamani kabisa cha binadamu. Hata hivyo, kulikuwa na baadhi ya matatizo na hili. Kwanza, fuvu lilikuwa kubwa sana. Masalia mengine ya Homo habilis yalikuwa na ubongo wa kilomita za ujazo zipatazo 500. Homo rudolfensis walikuwa na mafuvu ambayo yangeweza kuhifadhi ubongo wenye ukubwa wa sentimita 700 za ujazo. Spishi ya pili ni Homo antecessor. Pango kubwa la Dolina ama The Grand Dolina Cave lililopo nchini Uhispania ni eneo kubwa pia likiwa na ukubwa wa mita 20 na limekuwa na historia zaidi ya miaka nusu milioni. Eneo hili limedumu kwa karibu miaka 780,000 na linajumuisha masalia ya kikundi cha spishi cha binadamu aina ya hominids ambao walipewa jina la Homo antecessor katika mwaka 1997. Spishi hawa mara kwa mara huelezewa kama waliokuwa na mchanganyiko wa maumbile ya kisasa na ya kizamani. Baadhi ya viungo vyao na tabia vinafanana na vile vya spishi za Netherlands na Denisovans, huku wengine wakifanana na Homo sapiens. Utafiti wa hivi karibuni kuhusu protini za kale zilizochukuliwa kutoka kwenye meno ya mojawapo ya mabaki ya spishi aina ya Atapuerca zimeonyesha kuwa Homo antecessor ni dada wa karibu mwenye uhusiano na mwanadamu wa sasa. Binadamu hawa kwa pamoja wana mababu wanaofanana wa karibu. Spishi ya tatu ni Homo floresiensis. Masalia pekee ya kale yanayofahamika ya Homo floresiensis yalipatikana katika pango la Liang Bua lililopo katika kisiwa cha Flores nchini Indonesia. Watafiti pia wanaoelezea spishi hawa kama hobbits ama binadamu wanaotoka kwenye jamii moja kwa sababu ya urefu wao unaofanana. Wote walikuwa na urefu wa zaidi kidogo ya sentimita 90. Masalia ya kwanza ya Homo floresiensis yaligundulika mwaka 203. Binadamu hawa ndugu walikuwa na ubongo mdogo wenye ukubwa wa takriban sentimita 400 za ujazo, lakini waliwinda na zana zao zilikuwa zinafanana sana na zile zilizotengenezwa na Homo erectus, spishi ambazo zilikuwa na ubongo mkubwa. Spishi ya nne ni Homo luzonensis. Mabaki mengine ya binadamu wa kale yaligundulika hivi karibuni ni Luzonensis Homo, ambao waliishi kwenye kisiwa cha Luzon nchini Ufilipino miaka takriban kati ya 50,000 hadi 60,000 iliyopita. Spishi hii inawakilishwa na mifupa 13 pekee, meno, vidole vya mikono na vya miguu pamoja na mfupa wa paja. Masalia haya ni kutoka kwa watu watatu. Katika mwaka 2019, wanaanthropolojia walibaini kuwa mifupa ina utofauti wa mkubwa wa kutosha na ile ya spishi wengine kama Homo erectus na Homo floresiensis kwa kiwango cha kutosha kuweza kuwaweka katika aina nyingine ya spishi. Kidole na mfupa wa mguu vya Homo luzonensis vinashangaza. Vimejipinda kidogo, tabia inayofanana na ile ya spishi wanaoishi katika miti, na hivyo kuibua dhana kwamba Homo luzonensis huenda ilikuwa ni sehemu ya mtindo wao wa maisha. Spishi ya tano ni Homo longi au unaweza kuwaita Dragon Man. Spishi wanaopendekezwa kuwa ni wa hivi karibuni zaidi wa binadamu wa kale wanatoka katika Uchina ambako fuvu lao kubwa zaidi lilipewa jina la Dragon Man. Fuvu hilo kwa mara ya kwanza lilipatikana katika miaka 1930, lakini ni hivi tu karibuni liliweza kupatikana kwa ajili ya kutathminiwa na wanasayansi. Inasemekana liliishi miaka karibu 146,000, na wale wanaotathmini wanalieleza kama dada aliyepotea kwa muda mrefu wa Homo sapiens. Hata hivyo, ukubwa wa ubongo unaweza kulinganishwa na ule wa binadamu wa sasa. Uvumbuzi huu mpya ni ukumbusho mwingine wa kazi ngumu ya kutafuta spishi wengine wapya wa binadamu. Ukweli ni kwamba Dragon Man huenda akawa Denisovan, ila kwa sasa hakuna ushahidi wa jeni wa kusaidia kubaini hilo. Kila mtu mmoja anapogundulika kuwa katika matawi ya familia ya binadamu, anatukumbusha kuwa maisha ya kale ya binadamu yanakanganya na bado kuna mengi ya kujifunza.